Ambazo ni siku za mwisho, na ndipo tuweze kuangalia ya kwamba Mungu imempendeza wanadamu waweze kuzingatia Bible prophecy ili waweze kujua hakika yale ambayo yanampendeza Mungu haswa nyakati za mwisho. Na ili tuweze kufanya hivyo, basi tutaanza kwa dua, tuanze kwa maombi, alafu tuweze kuingia moja kwa moja katika fundisho ambalo Mungu atujalie tuwe nalo, na tunaomba. Baba wetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa sababu ya nafasi hii, asante kwa sababu ya siku hii jipya, asante kwa kutujalia siku ambayo imepita, umetulinda kuwa pamoja nasi katika nyakati hizi, uweze kuwafunulia watu ukweli wako. Unaweza kupaza sauti hii ili watu waweze kusikia na kujua mapenzi yako na makusudio yako. Hebu kaweze kutuongoza, ukaweze kutumika katika shamba lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kutoa shukrani. Amina. Basi baada ya maombi, kitabu kinaitwa Petro wa pili 1:19. Kuna kitu Biblia inasema, kuna kitu ambacho kinawasaidia watu kukua Wakristo wa kweli, na kwa sababu hawajazingatia kitu hiki, basi hawajakuwa Wakristo wa kweli. Wamekuwa wakienda makanisani, lakini bado hawajakuwa Wakristo wa kweli. Kwa nini? Petro wa pili 1 mstari 19. Biblia inasema hivi.
Inasema hivi katika Petro wa pili 1:16 19 inasema nasi hatuna lile neno la unabii lililo imara,
Aha. 19 inasema nasi tuna lililo tulia atenasi tuna lile neno la unabii lililo imara. Wacha usikie,
lililo imara zaidi,
kumbe si kidogo, lakini hili neno la unabii liko imara zaidi. Twende mke
ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema
mahali mwa. Kumbe tukiangalia ujumbe huu wa unabii kama taa inayo mahali penye giza, basi tuwafanya vyema mpaka
mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
na kufanyaje? Kumbe kile kinafanya nyota ya asubuhi kuzuka katika mioyo ya watu ni kuzingatia unabii, kuzingatia unabii, kuzingatia ujumbe wa kinabii ulio ndani ya Biblia. Na ujumbe huu wa kinabii tunaangalia ya kwamba Mungu alizungumza na manabii akaweza kuwafunulia ujumbe huu watu waweze kujua, wafanyike Wakristo wa kweli. Ndio naona ya kwamba nyota ya asubuhi izuke mioyoni mwetu, ni Kristo aweze kutukuzwa katika maisha yetu, yaani tuwe Wakristo wa kweli. Ndio naona katika kitabu inaitwa Ufunuo 22 mstari wake ni 16. Ufunuo 22 mstari wake ni 16. Maandiko matakatifu yanasema maneno haya. Je, nani aliye nyota ya asubuhi ambaye baada ya kuzingatia ujumbe wa unabii ataweza kuzuka katika mioyo yetu? 22:16 Ufunuo
Inasema hivi mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia
inasemaje? Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo ambayo
ninyi mambo ambayo katika makanisa. Mimi ndiye
mimi Yesu ndiye
aliye shina la mzao wa Daudi,
aliye shina na mzao wa Daudi
ile nyota yenye kung'aa asubuhi.
yenye. Kumbe ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi ni Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo.
Na baada ya kuzingatia unabii ndio tunapata ya kwamba nyota hii asubuhi inazuka katika mioyo yetu. Tunaangalia siri kubwa hapa, hidden agenda. Ukiangalia hapa kwa hii kitaba kuna mada hidden agenda. Soma Ufunuo 17:5. Tunaanza hidden agenda hapa, nabii wa uongo
Ufunuo 17:5
17:5. Hebu sikia.
Inasema hivi na katika kipaji cha uso wake
Na katika kipaji cha uso wake, huyo tutajua habari yake ni mgani huyo. Twende.
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Alikuwa na jina limeandikwa la siri.
Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Na tulia. Kumbe huyu ambaye tutamjua habari zake anaitwa Babeli Mkuu, ako na jina la siri inaitwa hidden agenda. Ni Bible inafunua hidden agenda. Tunaangalia kwamba kuna mnabii anaitwa mnabii wa uongo. Hebu 16:13. Ufunuo 16:13. Nikuonyeshe kuna nabii wa uongo, nabii wa uongo, false prophet. Hebu sikia, na kuna roho itokayo kwa nabii wa uongo. 16:13 kitabu kinaitwa Ufunuo.
Inasema hivi, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura
Inasemaje? Nikaona roho tatu za uchafu lililofanana na vyura.
zikitoka katika kinywa cha yule joka.
Jambo la kwanza, kuna roho itokayo kwa kinywa cha joka
Inasema na katika kinywa cha yule mnyama,
na katika kinywa cha yule mnyama,
na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
ati katika kinywa cha yule nabii.
Wa uongo.
Kumbe kuna roho ambayo inatoka katika kinywa cha nabii wa uongo, na hii roho inaongoza manabii wa uongo kuweza kufanya miujiza za uongo. Hebu 13:10, kitabu kinaitwa Ufunuo. Ni false prophet, hidden agenda. Kuna siri kubwa, watu wamefungwa makanisani, wamefungwa, wamesinzia katika makanisa, lakini kumbe wamemwagiwa roho ya hii ya nabii wa uongo. 13:10 Ufunuo inasemaje?
Inasema hivi, mtu akichukuliwa mateka
Mtu wa kuchukuliwa mateka
atachukuliwa mateka.
atachukuliwa mateka.
Mtu akiua
Mtu akiua kwa upanga naye.
kwa upanga atauawa kwa upanga.
Tulia, teremka mstari 13.
15 nasema hivi,
Ndio naona manabii wale wanadanganya watu nao watakufa kwa udanganyifu. Twende.
naye afanye ishara kubwa
Naye afanya ishara kubwa huyu nabii wa uongo,
hata kufanya moto ushuke kutoka mbinguni,
ate hata kufanya moto ushuke kutoka.
mbinguni,
Kumbe nabii wa uongo anafanya moto ushuke kutoka wapi?
kutoka mbinguni, uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Watu mbele ya wanadamu huyu. Na ndio tunaangalia kwamba tunapoteremka tuko na kitu kinaitwa ujumbe wa malaika watatu ambao Mungu ametupa. Ujumbe wa malaika watatu. Tunaangalia kwamba watu wamefungwa, wamelala katika makanisa, wengine wamefungwa katika makanisa na hao manabii wa uongo na wachungaji wa uongo. Na watu ni aina tatu. Hebu angalia hapa. Watu ni aina tatu. Kuna mwenye hataki kusikia ukweli, huyo anaitwa hear no truth. Kuna mwingine hataki kuona ukweli, anafunga macho, hataki kuona ukweli. Mwingine hataki kuongea huo ukweli, amejua ukweli lakini anafunga mdomo, anafunga mdomo, hataki kuzungumza hiyo kweli.
Ndio.
Ndio naona usikuwe miongoni mwa hawa. Hawa si watu wanaofanya kazi ya Mungu. Naona wako na suti wengine. Wengine hawataki kuona ukweli na wanadai ni viongozi wa dini, wanadai ni mapasta. Mungu atujalie sana ya kwamba baada ya kujua ukweli huu, hebu kwanza Ufunuo 14 mstari wa 6. Hii ndio tumeleta hapa na leo tunaguza tu Ufunuo 14 mstari wa 6.
Inasema hivi, kisha nikaona malaika mwingine akishuka, kisha nikaona malaika mwingine akiruka kati ya mbingu, mwenye injili ya milele awahubiria hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Kisha akiruka kati ya mbingu mwenye hawa na aki
Inasema akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
na kwa nini msujudieni aliye
Msujudieni yeye aliyeziumba mbingu na nchi, na bahari na chemchemi za maji.
Kumbe huyu malaika wa kwanza anarudisha watu katika ibada ya Mungu aliye wa kweli. Watu wameingia kwa ibada ya Trinity, Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho, ibada za uongo. Na ndipo naangalia huyo ni malaika wa kwanza. Malaika wa pili, Ufunuo 14 mstari 8.
Inasema hivi, kisha mwingine, malaika wa pili, malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, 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 Babeli.
Inasemaje? Kisha mwingine, ate malaika wangapi? Naye akafuata akisema ate nani? Watu saa hii wanaenda makanisani, wametoa zaka na sadaka, hawajui Babeli ni nini na hawajui nini hii Biblia inasema imeanguka. By the way, usipojua hiki kimeanguka ni nini, mambo ya mbinguni huwezani. Hebu sikia Ufunuo 14 mstari wa 8. Malaika wa pili. Hebu sikia ujumbe wa malaika wa pili, twende, kwa sababu usipojua mahali pameanguka utoke, hauwezi ukaokolewa. Itasemaje?
Inasema akisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa,
Kisha naye akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli. Kumbe ni mji ule ulio mkubwa.
maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake.
Nini? Kenya, Tanzania, Uganda, Ukraine, Russia, Roma, kila mahali. Amenywesha watu mvinyo ambao si mvinyo hii ya sanga. Tutaangalia hii ni mvinyo ya kiroho.
Huyo anaitwa Babeli. Hebu kwanza sikia malaika watatu, Ufunuo 14 mstari wa 9.
Inasema na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote
Kisha mwingine malaika watatu akafuata nini? Hebu sikia, ate mtu awaye yote hapa Githunguri, sikia.
akimsujudu huyo mnyama,
Aya ya tulia kidogo, ate akimsujudu huyo, lakini watu bado wanaenda makanisani hawajui munya.
huyo mnyama hawajui mnyama
Utajitegaje na ibada yake kama humjui? Ndio tumekuja tuwajulishe hizi jumbe. Ate mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama
na sanamu yake
na sanamu. Kumbe mnyama ako na sanamu yake, ehe,
na kuipokea chapa katika vipaji vya nyuso zao
na kupokea kipaji katika uso wa nyuso zao,
au katika mkono wao.
katika mkono wao, yeye naye
Yeye naye atakuja katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu,
atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu. Kumbe ukiingia kwa ibada ya mnyama, wewe unakunywa katika ghadhabu ya nani?
ya Mungu iliyotengenezwa
Yaani unakasirikiwa na Mungu. Kama uko kwa ibada ya mnyama, Mungu lazima akujulishe ili utoke ama ukatalie ndani. Acha uone.
kabisa.
Tunaona ya kwamba hizi jumbe tatu, huu ujumbe wa malaika, huu ujumbe wa malaika watatu, huu ndio ujumbe ambao ni wa nyakati za mwisho. Ndio naona Danieli akaweza kufunuliwa kweli za Mungu. Na alipofunuliwa kweli za Mungu, bwana hii, na mtumishi mwingine anaitwa Ufunuo ama Yohana wa Ufunuo. Hebu angalia hii. Hii ni picha na hii ni maonyesho. Hii ni maonyesho. Hii si vitu yetu tumechora, hii ni Bible. Acha usikie. Ufunuo 17 mstari wa kwanza.
Ufunuo 17:1 inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vile vitasa saba
Inasema mwenye, hebu sikia, malaika akakuja mwenye vile vitasa saba, alafu akanena nami Yohana akaniambia, njoo nami hukumu.
akanena nami akisema, njoo huko, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu
Kumbe kuna kahaba ambaye Yohana alionyeshwa, na ni kahaba mkuu, si kahaba wa kawaida huyu.
aketie juu ya maji mengi
Ati ameketi juu ya maji.
mengi.
Huyu si kahaba wa kawaida huyu. Hebu ona, kwanza Mungu ametumia mifano katika unabii. Hebu sikia Hosea 12 mstari wa 10. Mungu ametumia mifano. Ndio tuangalie huyu mwanamke si kahaba wa kawaida huyu. Ndio tunaanza utangulizi. Watu hata waende makanisani miaka 20 hawaelewi ujumbe wa Danieli na ujumbe wa Ufunuo, kazi bure. Hebu sikia
Inasema tena nimenena nao manabii,
Hosea 12:10. Mungu amesema tena, nimenena na hao na manabii nami.
nami nimeongeza maono,
Mungu ameongeza manabii
na kwa utumishi wa manabii
na kwa utumishi wa manabii kama Danieli na akina Yohana wa Ufunuo.
nimetumia mifano.
Hata Mungu ametumia nini?
Ametumia mifano.
Kwa hivyo huyu mwanamke ni nini?
Hiyo ni mfano.
Ili tuweze kufundishika na Mungu elimu ambayo ni kubwa. Hebu 13:13 Mathayo, sikia. Kwa nini Yesu pia alifundisha kwa mifano by the way? Hata Yesu alifundisha kwa mifano. 13:13 Mathayo. Wacha tusikie sababu ni gani.
Inasema kwa sababu hii inasema neno kwa mifano.
Inasemaje? Kwa sababu hii ninasema na watu kwa mifano. Yesu anasema
Inasema kwa kuwa wakitazama hawaoni,
kwa kuwa yani watu hawaelewi mambo ya Mungu, wakitazama hawaoni
na wakisikia hawasikii,
na wakisikia hawasikii wala kuelewa.
wala kuelewa.
Tena
Inaendelea kusema na maneno na neno la nabii
13:14
inasema na neno la nabii Isaya
inasemaje? Ili neno la nabii Isaya linatimia kwao, likisemaje?
linatimia kwao, likisema kusikia mtasikia wala mtaelewa, kutazama mtatazama
Kusikia watasikia wala hawataelewa, kutazama. Ndio naona tuko na maonyesho, lakini Mungu awajalie muwe kama wanafunzi. Mungu akawaambia ninyi wanafunzi, Mungu amewajalia kujua siri za ufalme wa Mungu. Soma tusikie.
wala hamtaona.
Wala ehe,
Inaendelea kusema maana mioyo ya watu hawa
ikisemaje? Hebu sikia shida mahali iliko, na moyo wako usikuwe hivi, maana mioyo ya watu hawa hata imekuwaje?
imekuwa mizito, imekuwa mizito.
Hebu Mungu akujalie moyo wako usikuwe mzito, ukuwe mwepesi wa kukubali ukweli.
Mioyo yao imekuwa mizito,
Na kwa masikio yao hawasikii vyema, na macho yao
na kwa masikio yao hawasikii vyema, na macho yao
wameyafumba.
wameyafumba. Mwingine anapita tu hataki kuona, chao wameyafumba, yanaenda kuona news.
Inaendelea kusema, wasije wakaona kwa macho yao,
Inaendelea ikisemaje? Wasije wakaona kwa macho yao,
wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao,
wakasikia kwa masikio yao. Kumbe mnafaa muone kwa macho. Ndio tumewaletea maonyesho hapa, na msikie kwa masikio yenu, alafu muelewe kwa mioyo yenu, alafu Mungu atafanyeje?
wakaongoka, nikawaponya,
Wakaongoka, ate Mungu akawapo.
akawaponya
Kumbe watu hapa Githunguri wanafaa waone kwa macho yao, wasikie kwa masikio yao, waelewe kwa mioyo yao, wakaongoka, Mungu akawapoa.
kwa macho yao, wasikie kwa masikio yao, kwa mioyo yao, akawaponya.
Inaitwa process of healing. Wachana na wale mapasta wanasema ninakuombea uponyaji. Hii process lazima upitie. 13:15, enda urudie Mathayo nyumbani. Hii process labda upitie. Watu wengine wanaomba ati Mungu tunakuitisha mashindano na dawa za mbinguni.
Amen.
Mungu ako na sindano mbinguni za kufanya nini?
Na sauti za kazi.
Huo wahubiri ndio wamekuja kudanganya watu. Lazima upitie hii process ili Mungu akuponye. Uone kwa macho yako, uelewe kwa moyo wako, ukasikia kwa masikio yako na ukaongoka. Mungu akakuponyaje? Akakuponya. Hebu sikia sasa, huyu mwanamke, hii ni Bible. Hebu sikia, Mungu ametumia mifano na amesema ichorwe hapa, ichorwe. Hebu kwanza Isaya 30 mstari 8. Mungu amesema ichorwe watu waweze kuona. Isaya 30 mstari wake ni wa 8. Hebu sikia vile Mungu alimwambia Isaya.
Isaya 38.
Mtu aseme ati ile ni kama ni uchawi. Hii ni Bible na Mungu ndiye amesema. Watu wengi hawana hiyo habari. Watu wameenda makanisani mapasta na hawana hii habari. Siwaambie watu waambie hizi ni nini? Unaona kama watajua
Itakuwa ni mlima.
kabisa. Inasema
Inasema hivi, haya, enenda sasa,
nabii akaambiwa enenda sasa, andika neno hili
andika neno hili katika kitabu mbele ya macho yao, lichore katika kibao, ili liwe kwa ajili ya majira yatakayokuja.
lichore ili ya tulia kwanza. Kumbe haya Mungu akasema yaandikwe katika kitabu, akasema lichore. Hebu sikia Habakuki 2:2. Mungu anasema ya kwamba iweze kufanywa wazi katika vibao, yani katika maonyesho, watu wasome kwa haraka. Hebu sikia 2:2 Habakuki. Na leo ndio tunaanza. Mungu awajalie kesho karibuni tukue hapa wiki moja kieleweke, ama ikiwezekana mbili, labda kama watu ndio kuna wengine hawapendi kweli. Aya, inasemaje?
Inasema Bwana akanijibu akasema, andika jozi,
Bwana akanijibu andika jozi ama maono. Yohana akaona maono, ndio haya yameandikwa hapa.
ukaifanya iwe wazi sana
Kumbe inafaa pia ifanywe iwe wazi sana.
katika vibao,
Ndio hii tumechora, ata ifanywe wazi katika vibao, ili aisomae
ili aisome ili asomaye apate kuisoma kama maji.
apate kama. Kumbe yule ambaye anafaa kuisoma hii habari ikiwa imefanywa wazi, anafaa isome kwa urahisi na kwa haraka. Hebu tuangalie, je, hii ni Bible?
Ndio
Ufunuo 17 mstari wa 3. Inakwambia ni Biblia. Hii si karamanze, hii si vitu, hii ni Bible. Sikia, Ufunuo 17 mstari wa 3.
inasema, akanichukua katika roho
Inasemaje? Yohana wa Ufunuo akachukuliwa katika roho hata naye.
hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Amen. Hebu tulia kidogo. Ate huyu mnyama, ate ameketi juu ya mnyama.
mwekundu sana,
Kumbe huyu mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Ana habebu ina gari by the way. Huyu mwanamke abebagu ina ndege.
wala punda.
Wala a. Anabebwa na mnyama mwekundu sana mwenye
Inasema mwenye kuja majina ya makufuru,
Kumbe huyu mnyama amejaa majina ya nini?
ya makufuru, mwanamke.
Na ndiye amebeba huyu mwanamume. Wacha uone. Ndio ninawaambia hii ni Bible. Hata hii itaelezwa. Sikia.
Inasema mwenye vichwa saba
Aya. Shetani. Aya, aya. Hey, shetani anataka kuingilia hizi vitu. Mungu amkemee. By the way, ujumbe ndio shetani hawezi taka ueleweke. Anaweza leta vitu zingine vituko vituko.
Kabisa.
Lakini neema ya Mungu iweze kuwa pamoja nasi zote. Sasa tunaangalia huyu mwanamke, Ufunuo 17 mstari wake ni wa 3.
Inasema hivi, akanichukua katika roho
Hebu sikia. Akachukuliwa katika roho Yohana hata jangwani.
hata jangwani. Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Akaona huyu mwanamke ameketi juu ya mnyama huyu mwekundu. Si unaona hata ni mwekundu sana.
Ndio. Inasema mwenye kuja majina ya makufuru,
Kumbe alikuwa amejaa majina ya makoforo.
mwenye vichwa saba,
Hata huyu mnyama alikuwa na vichwa.
saba, na pembe 10.
Twende. Ana alikuwa na hizi pembe 10 huyu mnyama. Sasa wacha usikie, mwanamke ako na kikombe lakini hakina maji ate ukunywe kiu iishe. Sikia. Inasema ndio.
Inasema hivi, Inasema na mwanamke yule alikuwa ameketi alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau
Ehe. Na mwanamke huyu na alikuwa na hii nguo ya papo, nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu na cha na nini?
na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, na alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Hebu sikia, ati alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
kilichojawa na machukizo, kilichojawa na machukizo,
Ate kimejaa maji watu wapate kiu iishe.
kilichojawa na machukizo
Kumbe hiki kikombe kimejawa na machukizo.
na machafu ya uasherati wake.
Kumbe na kiko na machafu ya uasherati wa huyu mwanamke. Kumbe akifanyaga uasherati na uzinifu, anakuja anaweka machafu ya uasherati wake kwa hiki kikombe, alafu anawanyosha matai.
Mataifa.
Swali, anafanya uasherati na nani? Anazini na nani huyu mwanamke? Si wa kawaida. Ufunuo 17 anza mstari wa pili. Ama anza wa kwanza. Tusikie anazini na nani huyu? Huyu si mwanamke wa kawaida. 17:1.
Inasema akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vitasa saba akanena nami akisema, njoo, nitakuonyesha ukomo ya yule kahaba mkuu
Inasema mwenye naye nini huku ya huyu kahaba mkuu ameitwa kahaba mkuu, si mwanamke wa kawaida. Twende kwanza, ameketi juu ya maji mengi.
aketie juu ya maji mengi,
Tutaangalia maji mengi inasimamia nini. Twende.
ambaye wafalme wa nchi
Ate ambayo wafalme wa nchi, ma president wame.
wamezini naye.
Kumbe huyu anazini na akina nane?
Wafalme wa nchi
Kumbe huyu si mwanamke wa kawaida. Kuna mwanamke ameaizini na wanawake na wafalme wa nchi wote. Huyu si mwanamke wa kawaida. Ate huyu mwanamke amezini na wafalme wa nchi. Wacha usikie habari ya wananchi wa kawaida. Twende.
Nao wakao katika nchi
Wananchi
wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake.
kumbe wananyweshwa machafu ya uasherati wa hiki kikombe cha huyu mwanamke, inaitwa mvinyo, mvinyo wa Babiloni. Huyu mwanamke ndiye anaitwa Babeli mkuu, mama wa makahaba. Anaitwa mama ako na watoto, amewapata kwa njia ya kikahaba. Sasa huyu mwanamke lazima tuelewe habari zake, na lazima watu wajitenge kwa ibada ya huyu mwanamke kama wanataka kurithi uzima wa milele. Ndio tunaangalia kwamba huyu mwanamke alikuwa amekaa juu ya mnyama mwekundu sana, alafu Biblia ikaanza.